Ndugu waandishi wa habari, naomba niwaalike katika hii press conference fupi tu ambayo naitoa kama mkuu wa mkoa wa Mwanza. Awali ya yote, nianze kwanza nitoe shukrani zangu kubwa na za kipekee kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kunihamisha kutoka mkoa wa Mara na kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Lakini pili, pia ni ombe wana Mwanza wote ushirikiano kwa pamoja tuweze kupiga hatua za kujiletea maendeleo hapa tulipo, twende katika hatua nyingine. Tumepata bahati katika muda mfupi mkoa wa Mwanza tunakwenda kutembelewa na kiongozi wetu mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye tunatarajia kumpokea siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi wa 6 2021. Hivyo nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kujitokeza kwa wingi siku hiyo ya Jumapili tarehe 13 waweze kukaa katika barabara kutoka airport kuja mjini. Pande zote za barabara wananchi wajitokeze kwa wingi, kwa shamra shamra. Hiyo ndio desturi ya watu wa kanda ya Ziwa na Mwanza. Basi tuwakilishe kwa kuonyesha mapenzi mema kwa kiongozi wetu huyu mkuu wa taifa letu. Tunategemea mambo yafuatayo ambayo yatafanywa na Mheshimiwa Rais. Jambo la kwanza, atakwenda kufungua kiwanda rasmi, kiwanda chenye mtambo wa kusafisha dhahabu cha Gold Refinery kilichopo maeneo ya Sabasaba. Kiwanda hicho kina thamani ya shilingi bilioni 13.2. Kwa hiyo ni kiwanda kikubwa ambacho kitasafisha dhahabu ambayo itakuwa na kiwango sasa kile kinachotakiwa cha kimataifa. Kuna mradi mwingine mkubwa ambao umekamilika katika mkoa wetu wa Mwanza wenye thamani ya shilingi za Kitanzania takribani bilioni 42, ni kufungua jengo la Benki Kuu Kanda ya Ziwa. Kwa hiyo benki hiyo operate kutokea Mwanza. Katika ziara, Mheshimiwa Rais pia atafanya shughuli zifuatazo. Atakagua ujenzi wa daraja la JPM. Mnafahamu daraja linalounganisha Kigongo na Busisi, daraja maarufu kwa JPM, na mradi huo una thamani ya shilingi bilioni 600, takribani milioni 699.9. Hivyo basi nitoe wito kwa wananchi wote nao pia wajitokeze kwa wingi siku ya pili. Lakini baada ya hapo kuna mradi mmoja wa maji mkubwa ambao utafunguliwa ulioko Misungwi wenye thamani ya shilingi za Kitanzania takribani bilioni 13.2. Lakini baada ya hapo alasiri pia atakwenda kuweka jiwe la msingi kwenye mradi wa reli ya kisasa SGR ambayo inaunganisha Mwanza kwenda Isaka katika eneo la Fela ambalo pia liko katika wilaya ya Misungwi. Gharama za mradi huo ni takribani fedha za Kitanzania trilioni 3. Kwa hiyo mnaona ni miradi mikubwa ya kipekee ambayo ndani ya muda mfupi inatembelewa, inawekewa jiwe la msingi, inafunguliwa katika mkoa wetu wa Mwanza. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atahitimisha pia ziara yake kwa kuongea na vijana wa Tanzania kupitia vijana wa mkoa wa Mwanza. Tunafahamu katika siku chache zilizopita akiwa katika ziara yake aliongea na wazee wa Tanzania kupitia wazee wa Dar es Salaam. Lakini pia aliongea na wanawake wa Tanzania kupitia wanawake wa Dodoma. Hivyo basi ni fursa tena ya kihistoria kwa kiongozi wetu mpendwa wa taifa letu hili la Tanzania, anakuja tena kupata fursa kuongea na vijana wa Mwanza kwa niaba ya vijana wote wa Tanzania. Nitoe wito na niwaalike vijana wahudhurie, vijana wote watakaopata taarifa hii.
Naomba wajitahidi kwa bidii kwa kila hali, wawe sehemu ya kihistoria ya tukio hili kubwa katika mkoa wetu na pia kwa maisha yao kama vijana. Na mkutano huo utafanyika katika viwanja vya Nyamagana.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.